Hapa, angalieni kule mbele. Shekhe, waongeze tena mafuta kwenye mikono yao. Muda wenyewe sio rafiki huu. Waongeze kidogo tu mafuta, sio mengi. Pakae vizuri kwenye mikono yako, alafu usifikiche sasa. Waoneshe hivi mikono yako. Ifanye hivi mikono. Sogea hapo, sogea hapo. Kila mmoja atazame hapo. Na wahitaji nyinyi mashetani mliokuwa katika miili ya wanadamu mje hapa mbele sasa hivi. Ninakuita wewe jini uliokaa katika mwili wa huyo mwanamama. Unamtesa kila siku, unamletea maradhi, unamsumbua kila siku, usiku unamtoa anakwenda kuanga, unamfanyisha kazi, unampa mitihani mbalimbali. Leo ninakuita hapa mbele, fanya haraka, njoo hapa mbele. Njoo mwenyewe, inuka kwa miguu yako, nakuhitaji hapa mbele. Nahitaji leo hawa wanadamu waliokuwa hapa waende kupona mitihani waliokuwa nayo.
Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, endelea kutazama nguvu na ukubwa na ukali wa mafuta haya.
Ninakuita wewe jini wa kichawi, umekaa katika tumbo la huyo mwanamama, kila siku analalamika, anahangaika, kuna vitu vinatembea katika tumbo lake.
Angalia namna ambavyo mashaitani yanavyopata tabu. Angalia, bado utaona, bado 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 utaona.
Kila siku anahangaika, kuna vitu vinamuuma katika tumbo lake, kwa sababu ya wewe umekaa katika tumbo lake, umemwekea uchawi katika tumbo lake.
Haya mafuta ya Zaiti Nur sio mafuta ya mchezo. Idrisa, usiondoke nayo.
Ninakuita hapa mbele, fanya haraka, njoo haraka hapa mbele, nina shida na wewe.
Angalia, tazama ndugu zangu, tazama ndugu mtazamaji wa Chadai TV, watu namna ambavyo wanapata shida za aina mbali, watu wana dhiki, watu wana shida mbalimbali, na ndio maana watu wanakwenda katika tiba za kishirikina kwa sababu ya kutokujua ni njia gani wataweza kutatua matatizo yao, kwani matatizo yao ni mengi, matatizo ni makubwa.
Wewe jini mahaba, unamtesa huyo mwanamama, kila siku anahangaika, ndoa hazipatikani, kila siku anahangaika, wanaume wanakimbia, pesa zinakuja, lakini ndoa haifungwi kwa ajili yako. Ninakuita hapa mbele, njoo mwenyewe haraka. Ninakuita wewe jini mahaba, hakuna sehemu ya kukimbia, hakuna sehemu ya kujificha.
Tazama, watu wana shida.
Maadamu haya mafuta tunayo leo hapa, wewe hauna ujanja, njoo mwenyewe kwa miguu yako, njoo hapa mbele, nina shida na wewe. Kwa nini huyu mwanadamu ateseke? Wewe unamsumbua kila siku, unaharibu kila siku, ndoa yake inakuwa ya uchungu, kila siku wanagombana.
Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, leo tumetembea katika viwanja vya Tabata Shule kwa ajili ya kufanya kongamano kubwa kabisa la nasaha na dua, kongamano ambalo kiongozi wa kongamano hilo ni Profesa Habib Othman Mazinge.
Maadamu maisha yake yapo katika huu ulimwengu, basi mwanadamu huyo anaweza akaja kwa muda utakaotaka wewe, na kama kuna kitu kitamzuia huyo mwanadamu kufika,
Hata hivyo, pembeni yangu kuna mama, naomba nifanye naye mahojiano mawili matatu. Mama, salamu alaikum warahmatullah.
labda awe amefungwa au anaumwa kuwa hawezi kufanya safari ya kuja pale
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka huu mkutano ni siku ya ngapi?
Siku ya nne
Ni siku ya 4.
Sasa haya mengine wakifahamu watu wengi na kuwa
Naam, wewe umeupokea vipi mkutano huu?
mimi nimeupokea vizuri kwa sababu tunapata darasa na masuala mengine ya kuwa na tauhidi.
mtihani, bora wafahamu watu wachache. Kuna ndugu yangu mmoja katika ujana wake
Tunamshukuru Allah kwa sababu sisi binadamu saa ingine unakutwa na mambo mazito nini, unakimbilia kwenda kufanya mambo sio yanayomridhia Allah.
alikimbia, akimbilia bondeni Sauzi,
Kwa hiyo hapa kidogo tumepata yani kama kuzinduana, tunazinduka kwamba sisi Waislamu tunatakiwa tufanye nini.
kwenda amekaa huko, akaoa huko, na baada ya kuwa ameoa kule na amepata familia kule, akapata nafasi ya kutambulika kama raia wa kule.
Sawa sawa mama, wewe ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi na ukahudhuria katika mkutano huu?
Mimi kwa kweli wakati niko binti, niko msichana, nilikuwa napenda sana kufuatilia mihadhara ile ya kina Mazinge.
Siku mama yake ametibuka, akasema, mwanangu sijamuona miaka mingi, nataka mwanangu arudi.
Mashaallah.
Sasa nilivyosikia Mazinge yupo nikafurahi nije nimuone.
Katoka akaenda kumfuata mtu mmoja maeneo ya kwetu kule Bagamoyo, akamwambia, bwana, mwanangu arudi.
Katika hadhara hii mashekhe wamehudhuria mashekhe mbalimbali, shekhe gani aliyokuvutia zaidi?
Kile kidogo mawasiliano mtihani, ingekuwa kama kipindi hiki kidogo ingekuwa nafuu.
Kuna huyu mwenyewe ninayeongea naye hapa amenifurahisha.
Nahitaji mwanangu arudi. Kaambia unataka arudi, hamna shida, sisi tutafanya zoezi letu hapa.
Yani tuseme karibia wote kwa kweli, yani wanatupa raha, tunafurahi na tunaona kwamba dini yetu ya Uislamu ni dini ya kweli na ni dini iliyoletwa na Allah.
Mzee akakaa chini akaukamata kidogo udongo huu akafanya dua. Baadaye hapo akaurudisha ule udongo.
Mashallah, wito wako kwa akina mama wenzako ni wito gani?
Ndani ya wiki moja yule bwana alirudi. Amefika nyumbani sasa,
Wito wangu kwa kina mama wenzangu, napenda kuwaambia kwamba tufate yale maamrisho yaliyotuamrisha Subhana wa Taala na tusiende kuwafata watu.
anasalimiana mama yake, ndo anaanza kushangaa, mimi nimefikaje fikaje hapa? Na tangu aliporudi safari ya kusema ende tena Sauzi ndo ikawa imekufa hapo hapo.
Yani binadamu ameumbwa kama wewe, ndio unaenda kumpelekea matatizo yako kwamba kusaidia, wakati sisi tunatakiwa tumuitakidi Allah na tumtegemee Allah kwa kila jambo.
Yaani familia aliacha kule kule na mali zake alizochuma kule akawa ameziacha kule kule. Sasa kuna vitu vikifahamika kwa watu wengi na kuwa mtihani.
Ni faida gani ulizozipata ndani ya siku tatu hizi za muhadhara ambao unaona kabisa hili ni faida kwangu?
Kuna watu wakifanya matukio ya ajabu.
Nimepata ni kila kitu kumtegemea Allah.
Mashallah.
Sasa Allah tabaraka wa taala.
Mimi nikushukuru mamangu.